Hakika Bwana, jinsi tulivyo twaja kwako, maana kwako pana pumziko, kwako Bwana pana salama. Tunaliinua jina lako na kukutukuza sana asubuhi ya leo, maana umekuwa Mungu wetu, umekuwa mpenzi wetu, umekuwa kimbilio letu, na ndiyo maana tumekimbia kwako asubuhi ya leo katika ibada hii Yesu, tukisema jinsi tulivyo Bwana twaja kwako, jinsi tulivyo Mfalme twasongea kwako, maana kwako umetufanya kuwa wana, kwako Bwana umetufanya kuwa watu wa jamaa moja, umetufanya kuwa watu ama mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kama vile unatueleza kwa neno lako ya kwamba sisi tulio ndani ya Kristo ni mwili wa Kristo, na kila kiungo ndani ya mwili kina maana yake. Na hivyo Baba, katika jina la Yesu, tunainua sauti zetu tukikulilia wewe, tunainua sauti zetu tukikusifu wewe na kusema kwamba jinsi tulivyo Yesu tupokee. Maana Bwana, tunapokuja kwako si kwa haki yetu, bali ni kwa haki ya Kristo, yeye aliyetufia msalabani akatoa dhabihu ambayo ilikuwa ni ya kukubalika kwa ajili yetu. Mfalme wa ajabu, tunasema asante, kwa maana Kristo alikufa mmoja aliyekuwa mwana wako wa pekee, ili wana wengi wakazaliwe katika ufalme. Na jinsi tulivyo Bwana, tuko wana wa ufalme, maana hivyo ndivyo neno lako linatuambia katika Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 ya kwamba wote waliompokea amewapa uwezo wa kuitwa wana wake. Na kwa hivyo Baba, katika jina la Yesu, jinsi tulivyo twaja kwako kwa haki ya Kristo na kuomba utusafi, kuomba Bwana ututakase kwa damu iliyokubalika ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Hata leo tukiwa ni ibada ya kikwetu, tamaduni zetu na hali zetu, makabila, mataifa ambayo tumezaliwa ndani yake, maana ilipendeza mbingu iwe hivyo. Ni kwamba Bwana, hata hivyo tunasema jinsi tulivyo twaja kwako tukisherehekea shujaa Yesu ambaye ametufanya mtu mmoja ndani ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki Baba na kusema asante. Asante kwa kutusamehe. Uwepo wako na nguvu zako Bwana zikaandamane pamoja nasi ndani ya ibada hii. Tumekusifu na kufurahia ndani yako Bwana, ndani ya ibada iliyopita. Na hasa sasa Yesu, tuna utayari wa kuzidi kukufurahia Bwana na kukusifu hata na dini zetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana hakuna lugha usiyoisikia katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti, maana hata neno lako linasema bahari ukusifu, misitu mikubwa inakusifu. Sauti tunayoisikia kama kelele, kumbe ni sifa kwako Bwana. Leo tunapotoa Bwana sifa zetu na shukurani zetu kupitia kwa dini zetu Bwana, mataifa tofauti mtakatifu, tunaomba ya kwamba ukapokee sifa za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki na tunakupenda wewe uliyetufanya mmoja ndani ya Kristo. Maana tunakualika katika ibada hii ukatuhudumie kwa njia yako ya kipekee Bwana Yesu, kizidi kujidhihirisha pamoja na uwepo wako kati yetu Bwana, na kutuhudumia kwa njia ya kipekee. Asante Bwana, chukua nafasi ya kwanza ukatawale na kutamalaki, maana hayo ndiyo maombi yetu katika Kristo Yesu tumeomba. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Basi karibu, karibu na karibuni nyote mataifa kwa ibada hii yetu ya kusifu na kumwimbia Bwana wetu. Nitaja kwamba kama vile neno limeenda, Mungu hufurahishwa na upendezwa sana na nyimbo, sifa za watu wake. Tunapomwimbia na kumshangilia na kumsifu na kutaja ukuu wake, yale anayotenda, yeye anafurahia.
Na tunapotenda, mataifa yanasikia, mataifa yanapata hiyo habari. Basi leo kama tulivyofanya katika ibada ya kwanza, ibada hii tutafanya hivyo hivyo na zaidi. Naomba tuvumiliane, ni kwa leo, kwa leo tu. Basi bila kutumia muda mwingine zaidi, naomba nione kama Meru Nation, taifa la Meru lilifika. Wa Meru, asante, hawajafika. Tuone kama taifa la Kisii. Kisii, dada alikuwa mmoja wa pekee, asante. Naomba ili hapa liondolewe. Basi karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Basi Wakale, kina Peris, kina Cherop, uwanja ni wenu. Makofi kwa wanapochukua nafasi. Asanteni, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Kanisa, Bwana asifiwe. Wacha Kalenjin ufanyie curtain raising ya kumsifu Bwana. Ora ora e, ora boiboiyet nemi yu, ora ora e. Aikwek mwakasakwe, ora boiboiyet nemi yu, ora ora e. Ole ne moekyok, ora boiboiyet nemi yu, moekab Kalenjin. Olosun Kiptayat, ora boiboiyet nemi, aikwek otien kekas, ora boiboiyet. Ole ne lagokyok, ora boiboiyet nemi, ocheng'won Cherop. Ole ne Cherop we, ora boiboiyet, indochin ak kwonik, ora boiboiyet, kolosu Laitoriat. Ora, ora, e. Ora, ora, e. Lene keyek yakwe. Kericho Kachebes. Ani chitab Aror. Lene Nandiek yok. Moekab Kalenjin. Keyekab Kumenek we. Olosun Kiptayat. Ora, ora, e. Olene kanisa. Ora, ora, e. Kosin Kiptayat. Ora, ora, kokasan. Anyakwek lagochu. Osinchi Kiptayat. Ora, e. Ora, ora, e. Otiendo kokasan. Kokikas tieni.
Bwana Yesu asifiwe. Kilosunot Yesu. Asante. This is Kalenjin community, and the Kalenjin community origin is Blue Nile. Kutoka Nile, River Nile. Kalenjin community is a community with 8 major tribes, ranging kutoka Kipsigis, Nandi, Keiyo, Marakwet, Tugen, na wengine. And we have now accommodated 2, so we are 10. We thank God for this day that has given us. Asubuhi tumeimba 144, saa hizi tutaimba 50, 51, 51. And our pastor will just give you a brief and we shall continue from there. And for the sake of wale vijana wadogo ambaye kama vijana wangu na hao wengine who are on town, We are the island nylons. Island nylons. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Acha makatak tugul eng kainetab Jeiso omune. Kama ni backup ya nyuma eh? Nimejirusha mbele. So kimwochini Jehova kongoi. Nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena. Ameweza kutuletea watu wa sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajuanga sote? Mnasikiaga eh? Wale watapata kina dada kutoka kwetu ndio wataandaliwa na kina mama wa kwetu. Wao wakienda mahali, kuna mahali kabla sherehe ianze mnaingia ndani ya nyumba. Wanaenda wanapiga sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sote inatengenezwa na kitu inaitwa soot. Soot ni ile ukiwa jikoni eh? Kuna zile vitu za black eh? So ni soot sote. Ndo wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So, kwa sasa tutaenda kuimba wimbo moja, wimbo ambao ni wimbo ambao inatukuza roho zaidi kwa sababu ni ya kuhusu wokovu ambao Mungu ameweza kutuhurumia akashuka duniani kwa ajili ya mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu aliweza kutoa mwana wake wa pekee awe msalabani kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni furaha iliyoje Mungu aliweza kupanga hivyo, pia akatupa nafasi ya kusamehe. Ndio tutaimba wakati wa sasa na Mungu atawabariki sana. So karibuni otogoti tugul. Karibuni wote. Asante.
La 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 la. Akwonge amun chomyetab Jesu nekiit tiondo kotelusenyu. Mami ng'alek chemiach chesire chu. Ng'alekab chomyetab Jehova, chomyetab kwong'ut, chomyetab Jehova kiyaunde tugul akwonge. Kicham Jesu konyo ng'wonydunia, kikoitogei asiyasich sobon.
Amoyane kongoi, kongoi, kongoi. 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 Amoyane kongoi, kongoi, kongoi.
Haya, kongoi kabisa eh? Asante. Wapigie makofi tena. Nimeangalia nikaona katikati yao kuna, sijaona kuna Wakamba ndani yao. Nimejaribu kuwafuatilia nione kama wanaimba akina Eunice na my sister yuko ndani, lakini leo hayuko kwa sababu ana mtoto mchanga. Na Bwana wabariki. Hiyo ni njia moja ya kuidentify ili tuingiliane hivi. So, kuna mmoja ametaja ukija huko utafanyiwa. So vijana wetu mpo, ni kuwatia moyo, maanake sisi ni taifa moja. Ukipendezwa na wa huko, tutaenda huko pia. Asante. Basi tuwapate Hagikuyu Atelele. Wapigeni makofi. Makofi wakale. Asante.
Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya o mũndũ wa kwaria gĩkwao, na nĩkĩo ndĩna ihinda rĩrĩ at least mũmenye mũndũ ũrĩa muonaga haha nĩ mũkabira ũrĩkũ, as in, nĩ Mũgĩkũyũ. So karibuni tũkorwo twĩ hamwe. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ ũrathimĩte aciari aitũ, nĩ wĩkĩte wega. Ũkarathima bũrũri witũ, nĩ wĩkĩte Oh, sorry.
Usiwe wewe ndiye mwenye dhambi na unakuja hapa kanisani. Bwana asifiwe. Let us be holy before God so that we can stay where? Under the tree. He is the true vine and the Father, our Father is the gardener. So usiwe na mambo zingine zingine, utakatwa ukaukie pale nje. Na pale nje kuna jua, kuna njaa, kuna mateso, kuna moto wa jehanamu. Bwana asifiwe. Yes, so let us stay under the vine, under the shadow of the Almighty. He is our refuge and our fortress. Bwana awabariki sana. Amen.
Aya, gĩkorwo tayari gũthikĩrĩria rwĩmbo rwitũ, onokorwo mũtikũigua ũrĩa tũrauga rĩ, ngwĩciria nĩ mweretherwo na you just enjoy the song.
Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kuonania rumaga Gologotha. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kuonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũgĩgũcakagai, nginya ngũreka
Makofi kwa Hagikuyu. Luo Nation, Luo Nation, faster, faster, faster. We are rushing against time. God bless you.
Wadhi ka Yesu. Wadhi ka Baba ye. Wadhi ka Yesu. Wadhi ka Yesu. Wadhi ka Baba ye. Wadhi ka Yesu. Wadhi
Praise God. Praise God. This is the Luo community. Wan Joluo. Tunashukuru Mungu. Wagone Nyasaye erokamano kwa umbali ametutoa kumogoro wa bor. Erokamano. Wadhi dendo Nyasaye gi wer ma wacho ni wan wadhi ka Yesu, tunaenda kumsifu. Wan wadhi ka Yesu. Haleluya. Wan wadhi ka Yesu, wan wadhi ka Yesu, eh. Haleluya. Haleluya. Wan wadhi ka Yesu. Haleluya.
Dada. Dada. Dada.
Taifa hilo KBC.
Taifa hilo Naomba tuwakumbushe wale tunatoka si wimbo wa kwanza.
Tunaomba tuwakumbushe wale tunatoka si huko wimbo wa kwanza. Wona wathi kwa Yesu, wona wathi, wona wathi kwa Yesu, wona wathi ukaya ngima. Wachana na hiyo wewe.
Sio
Sio tutakula sima, kuna sima huko. Nafikiri wameeleza.
Sawa. Haya, tuwapokee Luhya Nation and after that Kisii. Kisii. Luhya Nation. Kama hawajafika tunaenda kwa Kisii. Luhya. Haya, tuende kwa Kisii. Kisii. Kisii Nation.
Haya, ndio Kisii Nation.
Bwana asifiwe. Nikuimba haleluya.
Haleluya.
Najua watakuja kwa ile ibada nyingine. Basi tuwapate Wakamba. Kamba Nation, tafadhali kwa wakati.
Hata Yesu. Hata
Tunaimba wimbo unayeambia mwenye amekalia kipawa aamke. Yule ambaye hajamjua Yesu aamke. Apatane na Yesu twende mbinguni. Tutawaamsha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamukomete. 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 Hana mangai na hata moya mukeyu tujadenage moya mukeyu tujadenage Bwana Yesu
Amukomete, amukomete, Bwana Yesu hekokande amukomete, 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 anga manzuko, anga kimena, nano sai.
Bwana Yesu
Amukomete, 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 Bwana Yesu yuko kandeni yakulyaku, amukomete, amuka.
Tuka tuiliu. Mimi tu abiga. Yes. Wakamba. Si kama umevalia yellow, usimame tu. Haya, haya, haya. Tunaenda kumwimbia Mungu na hiyo wimbo kila mtu hapa anaijua, sababu kama mahali inaelekea it's like national language. Angalieni mbele, yellow yellow mpaka huko. Kweli nimepata baba, nimepata Mungu wangu, ninakwatie ngai wakwa. Eh? Sasa kwa nini uanze kuwa na huzuni ati kesho wanaweza sema nini? Wewe na uko na Mungu, shida iko wapi? Ushapata baba. Achana na kushughulika na mambo ya wenyewe. We yako ni baba na vile itakuwa. Sisi tunaenda kumsifu Mungu. Na ukisikia mahali unaweza shika kawaya. Hii Wakamba na kawaya. Ishike kabisa. Sawa? Haya. Twende. Hii.
Praising God. Tunamsifu Mungu maanake tunajua ni kitu gani kimetufanya leo tumsifu yeye. Amen. Basi Mijikenda, sasa tubaki hapa. Mijikenda, Wagiriama, Wagiriama ndio hao. Wagiriama wapi? Mijikenda wote waungane pamoja. Wamejipanga? Okay. Najulishwa wamejipanga, John vile amejipanga. Asante, karibu sana Dibora.
Narilikwe sinaro baba, narilikwe, narilikwe sinaro baba, narilikwe sinaro baba, narilikwe, narilikwe sinaro baba, narilikwe sinaro Yesu, narilikwe, narilikwe sinaro baba, narilikwe, narilikwe sinaro Yesu, narilikwe sinaro baba, narilikwe, narilikwe sinaro Yesu, narilikwe sinaro baba, narilikwe. Asifiwe Masihi. Mtalamkaje? Asifiwe Yesu.
Amina.
Sisi ni wale Wagiriama wachache katika Kristo na tunampenda Yesu. Tutaenda kuimba nyimbo choruses tu kama 3 4 hivi. Ya kwanza inasema mkimbie shetani. Anaweza kurudi kwa mawazo, anaweza kurudi kwa matendo. Kwa hivyo silaha yako ni magoti na kuomba. Na kisha Yesu ndiye njia. Anapita kwa mabonde, kwa milima, kokote anaingia yeye pekee ndio njia. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe.
Anadima kuya kwa miazo, akulola anadima kuya kwa miazo, anadima kuya kwa miazo, akulola
Tungekuwa na siku yote hapa. Najua watu wangeimba hapa dakika hata 30. Unajua Mwafrika Mbiti, anaitwa John Mbiti, mwandishi mmoja na mwanahistoria, mwanatheolojia, alisema we are notoriously religious. Si kama mtu amepata, lakini anamaanisha tukipata nafasi ya kuabudu, ya kusifu, we usipoweka speed governor yule ambaye anaongoza, tunaweza enda mpaka kesho. Kwa hivyo mnisamehe kwa hilo, ila leo ni siku ya kwanza, wacha tuone vile tutafanya baadaye. Hebu nimwite Ben, mgeni wetu, mwimbaji, mpigeni makofi anapokuja. Ni kuandaa watoto wa Mungu, jiwekeni tayari, ndio atakayotufungia huo ukurasa. Ben, mna habari, tuna habari, wacha niseme tuna habari kama kanisa zaidi. Okay, almost miaka miwili hajakuwa actively involved with our choir. Tuliomba na yeye na bado tunaendelea kuomba na yeye, na tunawauliza muendelee kuomba na yeye kwa ile changamoto iliyokuwa imempata, na tuliomba sana Mungu ampe na sio nafasi lakini nguvu, na aliniongelesha nikawaripotia wana LCC aliponiambia kwamba sasa amepata nguvu ya kuendelea kumsifu Mungu. Kwa hivyo tuendelee kumkumbuka, na kwa hivyo Ben, rasmi na kukaribisha kwa madhabahu sasa umtumikie Mungu, na yale mengine Mungu atashughulikia, si mimi wala kanisa ama mtu yoyote. Mungu atashughulikia. Karibu sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kuwa nanyi siku ya leo. Vile mchungaji amesema ni kweli, nimekuwa nikitembea na yeye katika hatua kadhaa. Nikaongea na wazee fulani hapo wananisukuma sana niendelee kufunza kwaya, lakini nikawa bado moyo wangu ulikuwa mzito. Mpaka kipindi Mungu aliponiongelesha nikasikia sasa naweza endelea, na kuanzia leo hata hao wakiitwa nitakuwa na wao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Ile ingine kwaya nimerudi leo, tutaimba na wimbo tutakaoimba leo. Kipindi hicho kikifika, niliwaambia ni wimbo wangu, wanisaidie kuimba. Message iliyo pale ni yangu. Na kuna siku tulikuwa na mgeni hapa Jeremy, akasema saa zingine ukisikia mwimbaji anaimba kuhusu yeye, aongeleshi nafsi yake peke yake. Si mimi peke yangu nina changamoto hiyo, najua kuna wengi hapa wanapitia changamoto, pengine ni tofauti na ile yangu, lakini still you have challenge. So tunapoimba wimbo wa kutia mtu nguvu, pokea ukiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nitaimba wimbo kwa lugha ya nyumbani ya Kikamba. Sasa akamba mwivo, akamba mwivo. Nitauliza swali. Kuna zile nyimbo zangu ziko kwa YouTube na kuna zingine hamjui. Niimbe yenye mnajua ama yenye hamjui? Tutapiga kura. Yenye mnajua mtasema ndio, yenye mjui ndio. Nisikie yenye nyingi ni gani? Yenye mnajua ndio. Kama mtese haya, hiyo mnajua hapo. Sawa. Nitaimba wimbo wa kusifu Mungu unaosema Yesu pekee ndiye anayetenda miujiza halali, siama legit. Bwana Yesu asifiwe. Asante Kim.
Sara ni mukuu na miaka 90 saenzi ya syanda sya lakini wisisya ukona nyinya wa mbai nene muno. Mavindi momo mwandani Ezekieli emona akatelema, lakini wisisya ukona sikali nguthu nene ya kau. Sara ni mukuu na miaka 90 saenzi ya syanda sya lakini wisisya ukona nyinya wa mbai nene muno. Mavindi momo mwandani Ezekieli emona akatelema, lakini wisisya ukona sikali nguthu nene ya kau. Muthini anathina ate wiani, lakini yuyu ena wia. Amwe measyaekie kuongana, lakini niona vinya waku. Muthina anathina ni wima wa mwĩ, lakini yuyu ni muima. Amwe measyaendie kwa mundu muwe, lakini niona vinya waku. Muthini anathina ate wiani, lakini yuyu ni kitonga. Amwe measya ena mayini, lakini niona vinya waku. Muthina anathina ni wima wa mwĩ, lakini yuyu ni muima. Amwe measyaendie kwa mundu muwe, lakini niona vinya waku. Usindi wa mayini na mundu muwe isu syithiawa syi sya kavinda, lakini syama syaku ni legiti na iyithiawa na mililo. Usindi wa mayini na mundu muwe isu syithiawa syi sya kavinda, lakini syama syaku ni legiti na iyithiawa na mililo. Mwiki wa syama legiti mwana uwe Ngai utiite makanywa ma andu mewazi tindumba kana chemical ni vinya waku utiite makanywa ma andu mewazi. Mwiki wa syama legiti mwana uwe Ngai utiite makanywa ma andu mewazi tindumba kana chemical ni vinya waku utiite makanywa ma andu mewazi uchola miao ya saenzi nundu nuwe wombie nthi uvosya mowau matendawa nundu nuwe wombie mi uchola miao ya saenzi nundu nuwe wombie nthi uvosya mowau matendawa nundu nuwe wombie. Iima na mavia usina syanda itulumo sya ukanga nisisi wasya waku. Iima na mavia usina syanda itulumo sya ukanga nisisi wasya waku.
Piga makofi kwa Yesu. Amen. Amen. I wish tungeendelea. Maanake mataifa ni mengi hapa Kenya. Lakini wacheni tuvuke milima na mabonde tufike Busia, ama ukipenda pale penye panaitwa nani? Either Busia ama Malaba. Nilikuwa nawaza Malanga, kumbe sio Malanga. Malaba. Nilivukia pale Malaba. Twende mpaka Kampala. Twende mpaka Kasese. Tuvuke twende Mutongwe ama Mutongwe. Oh, Kasese something.
Mpaka tufike Kongo ndani. Tuwapokee
watoto wa Mungu. Karibuni sana. Watoto wa Mungu ndio watakao kufungia ukurasa, ndipo tuingie
kwa sehemu ya mwisho kabla hatujatoka kwenda ndani. Karibu sana.
Haleluya. Tukifika Kenya wanatuita watoto wa Kongo, lakini tukifika Tanzania wanasema Wazaire. Tukienda Burundi wanasema le Congolais. Kwa hiyo tunapiga ndule. Ndule ni muziki ya Mungu. Watoto wa Kongo wanapenda muziki mtamu. Nitamwita George. George akuje explique ile kwa tunataka kuimba.
Amen. Please naomba niongezee height kidogo hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua nikiwaona naona ni furaha tu. Ila wimbo tunataka kuimba ni wimbo wa sifa. Ni wimbo ambao unasema Yahweh ndiye kisima ambacho hakikauki. Huu wimbo unasema uko nani juu katai kumwambia Mungu asifiwe. Nataka niulize katikati yetu wangapi wako na afya? Wow. Wangapi saizi ni wagonjwa, anajifeel anaumwa katikati yetu? Sasa sisi ambao tuko na afya, kweli kuna kitu tulipea Mungu kweli? Ama wale ambao saizi wako hospitali, kuna kosa walimkosea Mungu? Kwa nini usimsifu? Amen. Hebu kama kweli kabisa unajua wewe uko na afya, nataka nisikie shangwe na vigelegele. Amen. Na pale kwenye uko ukifeel kudance na sisi, utadance. Unajua kwa lugha yetu huwa sisi Mabantu lugha ziko kama the same, huwa zinapishanisha tu misemo kidogo kidogo. Labda tunaweza kusema kwetu kitu kingine, kwa lugha yetu sisi tunamaanisha kitu kingine, na huku labda mnamaanisha kitu kingine. Kwetu ukisema Bwana usifiwe, unasema Yahweh kumama. Yes.
Amen.
So ukisikia tunasema hivyo, jua kwa Kiswahili tumesema Yahweh usifiwe. Amen.
Amen.
Yawe aimona na lwele mbona yote bongo hapa na kimya azango betata maboko ai na bandelango na wapi aya motema pelinga moto Yawe oh Yawe oh Yawe.
Makofi wapi kwa Wakongo? Kumbe nimerekebishwa hapa. Ni Batoto ba Kongo, sio? Asante. Unasikiaje wewe? Unasikia kuhudumiwa? Usikose kwa ibada inayokuja. Tena zaidi, chairman, hii ni kwaya. Sasa tuko na kwaya mbili. Wale wa makanisa mengine sasa leo tunawapossess. Sasa nyinyi ni wa hapa, ni kwaya namba 2. Lakini lazima tuongee kule kwa ofisi, eh? Ya, mimi si mnyang'anyi. Kuna wachungaji wanyang'anyi. Mimi siko hivyo. Karibuni sana. Hebu tutulie kidogo, dakika kidogo tu ninapomalizia. Nipe mahubiri. Neno. Nilitangulia kusoma Zaburi 67. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, endelea kutuhudumia tunapoelekea ukingoni mwa ibada yetu siku hii ya leo. Tuko hapa, tumekusifu na tutaendelea kukusifu. Pokea sifa zetu ziwe manukato mema mbele zako, na utubariki sisi katika jina la Yesu tumeomba. Nipe mahubiri, tutembee pamoja. Kiswahili, Kiswahili. Wajua Mungu wetu aliyezungumziwa na huyu mwandishi wa Zaburi hiyo ya 67. Nimesoma tukasikia ombi analotoa pale, na kwa ufupi sana kutoka pale katika kitabu hicho, waraka ni wimbo huo wa 67. Nataka niongee juu ya mataifa ya msifu, vile tumefanya na vile tutaendelea kufanya. Mungu, tumsifu Mungu kwa furaha. Lengo kuu la Zaburi hii ni kwamba Mungu utubariki na wokovu. Kwa hivyo tunamsifu kwa sababu ya wokovu aliyotupa. Sema amen. Na hiyo inatuwezesha kumsifu na kumtukuza hata kama tunatokea sehemu gani. Si mnaona sisi wote ni mtu mmoja, maanake Wakamba tulitoka Kongo. Na mnajua kule tulitoa hii, imeonekana hapa mbele. Hiyo ni yetu Wakamba. So, Wakamba kutoka Kongo. Taifa ni moja. Wachana hizi tofauti zetu tunaweka, sijui mimi ni Mujahideen, sijui hakuna. Katika Bwana sisi ni mtu familia moja. Kwa hivyo Zaburi hiyo inatoa picha kadhaa juu ya sababu gani Mungu utuokoa sisi. Na kufuatia wokovu huu kwetu kama mataifa, tunamsifu Mungu kwa furaha. Kwa sababu nne. Twende kwa sababu ya kwanza, tembea na imekwama. Haya, twende ya kwanza, tunamsifu Mungu kwa sababu Mungu hutuokoa ili mataifa yapate kumjua kupitia kwetu, wamjue yeye. Ndio anatoa hiyo picha katika mstari wa kwanza na wa pili. Ya pili, sababu ni kwamba Mungu hutuokoa ili tuweze kumsifu yeye. Tumsifu hapa, tumsifu kila wakati, tumwimbie nyimbo za sifa. Maana Mungu hupendezwa na sifa. Tena ukaa Katika sifa za wateule wake. Mstari wa 3 na wa 4. Wa 3 na wa 5, samahani. Sababu ya tatu ni kwamba Mungu hutuokoa ili tuweze kupata furaha yake. Hii ni joy. Joy of the Lord ambayo inapeanwa kwetu na Mungu. Ukiokoka, Mungu anakupatia ile joy tunazungumzia, na imetajwa katika tunda la Roho. Wagalatia 5 mstari wa 22 ni sehemu katika tunda la Roho, na hiyo tunda la Roho hupatikana kwa mteule, mtu anapompokea Yesu, mataifa tunapompokea Yesu. So tunamsifu tukiwa na furaha. Then mwisho, Mungu hutuokoa ili mataifa yaweze kumcha yeye. Sisi tunasambaza habari za wokovu wake, habari njema, miujiza aliyotutendea, baraka alizotupa, na kwa njia hiyo tunasababisha mataifa kumjua na hatimaye wanamcha. Hiyo ni 6 na 7. Basi ukweli wa mambo ni kwamba Mungu hutoa, yaani hutuokoa ili mataifa yote yaweze kumjua, yaweze kumsifu, yaweze kumfurahia yeye, na mwisho kumcha yeye. Kwa hivyo sasa tunajitolea kumsifu Mungu kwa kutuokoa sisi, kama ilivyoelezwa na Mtume Paulo kwa kanisa la Waefeso katika waraka wa Waefeso mlango ule wa 2 mstari wa 11 hadi 22. Hapo Paulo anaeleza vile tulivyokuwa mbeleni. Of course ni mataifa na Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa wateule, wokovu uliletwa kwa ajili yao. Lakini walipokaakaa, walipozubaazubaa, walipouliza, yani wokovu ukaletwa kwa watu wote. Na kwa hivyo mbeleni tulikuwa tumepotea. Paulo anasema hivyo, mbeleni tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa hatuna mbele wala nyuma. Basi wokovu ulipofika tukaupokea, sasa tukawa familia ya Mungu. Sasa hakuna mataifa tena ya kupuuzwa. Pale Paulo anataja mbeleni tulionekana watu wasiotahiriwa. In fact sio kuonekana, lakini tulijulikana na Wayahudi kwamba hawa ni watu ambao hawajatahiriwa. Lakini wokovu ulikuja ukasababisha mataifa yote kuwa kitu kimoja. Si useme amen? Mungu mmoja, matumaini mamoja. Na basi ule uadui, uhasama uliokuwa mbeleni ukaondolewa. Yaani Paulo anauita pale kwa Kiswahili ilikuwa ni kiambaza, ukuta uliojengwa kiasi kwamba mataifa yako upande huu na taifa teule liko upande ule mwingine, hatuambatani, hatupatani. Huu ukuta ukaondolewa. Na leo hii inauliza, kwa nini leo bado tunaendelea kujenga ule ukuta sisi mataifa? Eti huyu ni Mjaluo hafai kutuongoza, huyu ni hafai. No, sisi wote ni kitu kimoja. Sema amen. Na watia moyo, kesho ule uamuzi utatolewa, tukubaliane nao na tusonge mbele. Maana hakuna mtu mwingine wa kutoka Uganda, kutoka South Africa, kutoka Uingereza atakuja kutuongoza kama rais. Ni Mkenya ambaye atatangazwa kesho, hata kama itabidi tuende tena, hatimaye tutapata Mkenya akiongoza taifa hili. Hizo kuta, hizo tofauti katika Kristo ziliondolewa. Sisi ni mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunapotumika hapa, nimejaribu kuwatia moyo tangu nishike hatamu ya uongozi kama kiongozi, mchungaji kiongozi wenu. Kwangu mimi mataifa yote ni sawa. Hawa watu wamefika hapa mbele kuanzia Wakale. Ninawadhamini, ninawapenda Wakale, ni Wajadhe, Wagikuyu wote mpaka Wakongo. Nyinyi wote nawaangalia na kuwatazama kama mtu mmoja, familia moja, watu wa Mungu ambao tunaelekea kwetu mbinguni, ambako hizi tofauti hazitakuwepo. Ukikoroga Kikale Amos na mimi nikikoroga Kikamba huko, tutakuwa tunaelewana. Hautakuwa na haja kung'ang'ana kutafsiri ama kufanya no, tutakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa hivyo leo tumeng'ang'ana kujaribu kushika yale maneno Kiptoo alikuwa anasema hapa, ndio tuling'ang'ana, lakini walikuwa wametupa picha wanazungumzia nini. Tutakapofika mbinguni, huo wimbo utaimba na hiyo lugha, na nije nikutafsirie from A to Z. Maagizo tofauti hazitakuwepo. Kwa hivyo tukiwa hapa, wacha tutengeneze mbingu ndogo hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu zetu kutoka Kongo hapa Mbaraki, nyinyi ni wamoja pamoja nasi. Hatuwaangalii kama watu wa kutoka nje, no, tunawaangalia kama familia hii, watu wa familia yetu ya kanisa la Mungu linalokusanyika mahali hapa. And you are valuable. Wewe ni wa thamani sana. Tumikia Mungu bila kuangalia nyuma, bila kuangalia tofauti, na Mungu atakubariki. Sema amen. Sema amen. Mungu endelea kutubariki na kunena nasi hata tunapoendelea kukuabudu. Katika jina la Yesu tumeomba.